Yes, shalom. Karibu darasani. Bila shaka umekuwa na siku njema popote ulipo. Mungu anakutunza na uko sawa. Kabla ya kujifunza, ni maombi yangu kwamba Mungu akujalie roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye, macho ya moyo wako yakatiwe nuru, upate kujua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake, wa urithi wa utukufu wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yako wewe unayeamini jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu alizotenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka juu sana kupita falme na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina linalotajwa si tu katika ulimwengu huu bali hata katika ule ujao. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba usiku wa leo Kristo akapate kuwa wazi zaidi na zaidi kwetu wote, tukazidi kumuona katika sura yake na katika uhalisia wake. Somo la leo nina kichwa tu kinasema Anaginosko, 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 Anaginosko. So tutajifunza na utaelewa tu nini tunakizungumza. Unaweza tukarudia kusema Anaginosko. Anaginosko. Kumekuwa na changamoto kubwa kidogo katika niseme Ukristo, kwa sababu tumeweza kusema hivyo. Katika Ukristo nikimaanisha katika imani, katika watu ambao wanaamini katika Kristo, katika jamii ya watu ama tuseme kwamba katika ulimwengu wa watu ambao wanaamini katika Kristo, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya uelewa wa maandiko. Kumekuwa na makosa mengi, kumekuwa na makosa mengi, na mwamini, niseme kwamba mwamini hapaswi kuashumu maana ya maandiko ya Biblia. Hupaswi kuashumu, yani kuashumu kudhania. Mwamini ama mhubiri wa Injili ama mhubiri wa neno hapaswi kuashumu, kudhania maana Biblia ya maandiko ya Biblia, kusema itakuwa inamaanisha hivi, nadhani hivi, Roho Mtakatifu aliniambia hivi. No, hayo ni maeneo si ya kwenda. Tunapozungumza ama tunapofanya study za Biblia au za maandiko, hatutumii maneno ninadhani. Sio ishu ya kudhani, ni habari ya nini maandiko yanasema. Scriptures interpret scriptures. Maandiko yanatafsiri maandiko. Maandiko hayatakuwa na maana leo tofauti na ile maana iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Narudia kusema, maandiko hayatakuwa na maana leo tofauti na ile iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa leo huwezi kudhani kwamba yana maana fulani. Wala leo huwezi ukainua kichwa juu kama kuku anayekunywa maji, unainua juu, unashuka, unainua juu, unasema yes, ina maana hii. Maana inapatikana katika maandiko hapo hapo. Inapatikana katika maandiko humo humo. Haitoki mbinguni. Maana ya maandiko haitoki mbinguni. Maana ya maandiko inatoka ndani ya maandiko. Kwa hiyo hutakiwi kudhani. Kuna changamoto kubwa leo kwa sababu watu wanajenga elimu ya Mungu juu ya kudhania, na haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Kwa mwamini hapaswi kudhania maana ya maandiko, lakini pia hapaswi kukimbia kwenye kuhitimisha katika kuelezea kutoka katika maandiko matakatifu. Hutakiwi kukimbia kimbia tu unasema kwamba hii iko hivi. Hapana, unahitaji utulivu. Tabia hii mbaya juu ya maandiko matakatifu ndio mama wa makosa, imani ama kuamini kwenye makosa kwingi na mambo mabovu yanayofanyika katikati ya waamini na jamii ambayo ya Kikristo. Kwa sababu waamini wamefundishwa vibaya ama wanasoma vibaya maandiko. Tunaposoma vibaya, tutafika sehemu tutaelewa vibaya. Tukielewa vibaya, tunaamini vibaya na tunatenda vibaya. Leo hii utaona mambo mengi ya ajabu sana. Yote unayoyaona ya ajabu ambayo yanashangaza na vituko vingi katika Ukristo ni matokeo ya wrong interpretation of scriptures. Ni matokeo ya tafsiri mbaya ya maandiko. Ni matokeo ya usomaji mbovu, bad manners ya usomaji wa Biblia. Kitabu hiki kimekuwa kama cha ukichaa kwa sababu kila mmoja anainuka tu anasema ameota usiku au alionyeshwa au Mstari huu una maana hii anayotaka tu yeye, na hivyo anajenga fundisho juu ya kitu ambacho anadhani tu, au anakuwa na haraka. Kwa mfano, anasoma Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaposoma nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, alafu unakimbia unaanza kukiri nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaambia waamini, haya sema nyuma yangu, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na wanasema nayaweza mambo yote katika nguvu. Unaanza kufundisha. Umeona, unayaweza mambo yote katika yeye akutie nguvu. Unatakiwa uamini kwamba unaweza mambo yote katika yeye akutie nguvu. Unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa sijui nani, unaweza mambo yote katika yeye akutie nguvu. Ni matumizi mabaya ya maandiko. Ninayaweza mambo yote. Neno yote kimaandiko katika Biblia ni neno pas. Neno pas katika Greek, katika matumizi ya Biblia lina maana ya all these, haya yote. Yani katika context, yani halina maana, halina mipaka, sio neno ambalo halina mipaka, yote yote. Yote yapi? Paulo anaposema ninayaweza mambo yote, yote aliyoyazungumza ameyazungumza katika muktadha. Muktadha utakuokoa kujua ninayaweza yote yapi. Paulo alikuwa anasema ninayaweza yote yapi? Itakuwa ajabu sana unakwenda mfano airport. Umefika airport alafu mtu anatokea tu jamaa mmoja anasema mimi sio rubani lakini msio na wasiwasi, ingieni kwenye ndege, ninaweza mambo yote katika nitie nguvu, nitaenda kuendesha hii ndege, tutafika salama Amsterdam, Uholanzi. Utakuwa na akili mbovu kupanda hiyo ndege. Huwezi ukafika kanisani hujui kupiga kinanda. Sema leteni kinanda, nayaweza yote katika nchi ya nguvu. Nayaweza yote. Yote sio yote, kuna muktadha. Paulo amezungumza vitu pale nyuma, katika kudhiliwa, katika kuwa na njaa, katika dhiki, katika kushiba na vitu gani, na yaweza mambo yote yote hayo aliyoyatamka. Kwa kusoma, kukimbia kimbia, kuleta maana ambazo hazijakusudiwa ni mama wa makosa mengi, na huo ndio uchawi wenyewe uliopo katika kanisa. Makorokoro mengi na matakataka mengi yamezaliwa kwa kukimbia kimbia na kutokuwa na utulivu na maandiko, kutokuwa na kuzingatia, kusoma maandiko katika muktadha wake. Unasema nimepata rema, neno la wakati. Narudia kusema maandiko hayatakuwa na maana leo tofauti na maana iliyokuwa imekusudiwa wakati wa kuandikwa kwake. Kwa hivyo unapaswa kuwa na tabia njema katika usomaji wa maandiko. Angalia kitabu cha Efeso sura ya 3. Kitabu cha Efeso sura ya 3, Paul anasema maneno pale. Kitabu cha Efeso sura ya 3. Yes. Paul anasema, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo myasomapo, makilo neno myasomapo, mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Maana yake hawa jamaa wataweza kufahamu si ufahamu wa Paul katika siri yake Kristo watakapokuwa wamefanya nini? Watakapokuwa wamesoma. Myasomapo. Myasomapo. You get that? Unaona hiyo? Sasa ili neno kwenye KJV anasema hiyo verse anakuwa anasema whereby when ye read ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. Whereby when ye read ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. Myasomapo, when ye read, myasomapo ni neno anaginosko. Ni neno lililotafsiriwa katika lugha ya asili ya Kigiriki anaginosko. Anaginosko, myasomapo. When you read, neno read, myasomapo ni neno anaginosko. Sasa neno anaginosko limetafsiriwa hapo, unaweza kuona tu read, myasomapo, lakini linaenda mbali na ndicho kitu ambacho nataka leo nikizungumza na wewe. Neno anaginosko ni combination ya maneno mawili, ana na ginosko. Neno ana lina maana ya tena, again, yani kurudia. Wakati neno ginosko lina maana ya kutambua, kurecognize au kuwa na kina katika taarifa, to be detailed. Unakuwa detailed. Kwa ana means again, ina maana ya tena. Ginosko lina maana ya kurecognize or to be detailed.
Kutambua ama kuwa na kina, kuwa na wingi katika hicho, sio uchache, unakuwa detailed. Hii ina maana ya kwamba anaginosko ina maana ya kwamba unakuwa detailed katika jinsi unasoma, yani unakuwa na kina katika kusoma kwako. Yani anaginosko inaongelea kitendo cha kusoma kwa usahihi, kupay attention kwa details, kuwa na umakini kwa taarifa zile unaposoma, kusoma kwa kina, to read thoroughly. Thoroughly. To read what? Thoroughly. So anaginosko would infer the act of reading properly, kusoma kwa usahihi, kupay attention, kuweka umakini kwa taarifa unazosoma wakati unasoma, kusoma kwa umakini, to read thoroughly. Kusoma kwa kina. Kimsingi kihistoria, anaginosko ilikuwa ni neno ambalo linatumika kwa majaji. Wakati ambapo wanasoma hukumu yao juu ya mambo ya haki, mambo ya sheria na haki yanayokuwa yameletwa mbele yao, lilikuwa linatumika kuongelea ule uzoefu wao. Hawakimbikimbii, wanakuwa detailed, wanakuwa na umakini. Wanakuwa na umakini. Na hapa anasema tena, utajua ufahamu wangu juu ya siri yake Kristo. Nafikiri nisome hapa baada ya anaginosko, hiyo tatu, anaginosko. Yeah. Anasema kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache, kwa hayo myasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Mtaweza kutambua, when you read, whereby when you read ye may understand my knowledge in the mystery of Christ. Ana maana ya kwamba, ana maana gani anaposema hivyo? Hii my knowledge in the mystery of Christ, au ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Hii inaongelea ufahamu wake juu ya maelezo ya Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Siri ya Kristo si kwamba Paul, unajua watu wengi Paul anaposema nalifunuliwa, wanafikiri kwamba aliota ndoto au alipata maono. No, hapana. Neno siri, mystery ama siri, sio kitu ambacho hakikuwepo au hakipo. No, ni kitu ambacho kilikuwepo, sasa kimewekwa wazi. Anapozungumza juu ya habari ya siri ya Kristo, inaongelea ufahamu wake juu ya maelezo ya Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Maana yake ni kwamba chochote kile au maelezo ya Paul, fundisho la Paul ni maandiko ya Agano la Kale yaliyowekwa wazi kuhusu Kristo. Kwa tunasema Agano la Kale ni siri. Tunasema Agano la Kale, the Old Testament is a mystery, ni siri. Agano la Kale is a promise, ni ahadi, ni prophecy, ni unabii. Agano la Kale ni Kristo aliyefichika. Agano la Kale ni mafumbo, types and shadows. Agano la Kale, yani vivuli hivyo na mafumbo. Umeona? Unaona mazingira gani? Agano la Kale. Wakati nyaraka za mitume, maandiko ya kina Paul ni maelezo ya siri, the explanation of the mystery. Maelezo ya siri or the explanation of Christ, maelezo ya Kristo. Ama ni Kristo aliyefichika, ama ni ufunuo wa Kristo. Nyaraka ni ufunuo wa Kristo. Nyaraka ni maelezo ya Agano la Kale, ni maelezo ya siri, ni maelezo ya mafumbo, ni majibu ya maswali. Agano la Kale ni maswali, Agano Jipya ama nyaraka za mitume ni majibu ya maswali yaliyokuwepo katika Agano la Kale. Kwa anaposema mtafahamu ufahamu wangu juu ya Kristo, my knowledge in the mystery of Christ, anazungumzia ufahamu wake na maelezo ya Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Kwa Paulo anaposema ambapo myasomapo, whereby when you read you may understand, utapata ufahamu juu ya siri hiyo. Anamaanisha juu ya ufahamu wa Yesu Kristo kutoka katika maandiko matakatifu ambao utapokelewa kwa kuweka umakini kwa taarifa ambao utawekwa kwa kuanaginosko, hasa myasomapo. Anaginosko, paying attention to details. Maanake utapokea ufahamu juu ya Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Huko kupokea ufahamu kunakuja kwa kupay attention, kwa kuweka umakini kwa taarifa, paying attention to details. Ya nini? Kuweka umakini kwa taarifa zipi? Taarifa zake yeye au Taarifa ya yeye na mitume wengine au maelezo ya Paulo pamoja na mitume wengine katika nyaraka. Utapoweka umakini, utapo anaginosko, utapokuwa unazingatia kusoma kwa usahihi na kwa umakini, utaweza kupata ufahamu wa Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Nirudie kuweka mkazo hapa. Paulo ama mitume hawakufundisha kutoka hewani. Leo hii tuna notion watu wanaongea tu vitu. Wewe una Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe ndio neno. Wewe ndio neno na unaweza tu kusema maneno na ukafundisha. Unahitaji ufundishe, unatakiwa ufundishe kutoka katika roho, usifundishe kutoka katika maandiko. Ni misemo ya watu ambao wanakimbia kimbia, wanadhania, nao wanadhania, hawasomi wakiwa ni watu wa kudhania. Sumptuous theology. Hakuna mtume aliyefundisha sasa akina Paul walikuwa na roho kama sisi. Kina Petro walikuwa na roho kama sisi, walisema kutoka ndani yao. Hakuna. Petro ama Paul hawakusema kutoka katika roho zao tu au hewani. They never taught from the air. Kina Paul, kina Petro na mitume wengine wote walifundisha kutoka katika maandiko matakatifu. Kimsingi, tunaposema maandiko matakatifu, hatuzungumzii kitabu katika lugha ya Kibiblia, hatuzungumzii kitabu cha Mathayo wala cha Timoteo wala cha Yohana wala cha Ufunuo. Unanipata vizuri? Timoteo wa kwanza 3:16 na ya 15 na ya Timoteo wa pili 3:15. Paulo anamwambia Timoteo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu ulio kwa imani katika Kristo Yesu. Paulo anamwambia Timoteo kwamba ameyajua maandiko matakatifu. Wakati anaandika kitabu hicho kwa Timoteo, yalikuwa anasema unajua maandiko matakatifu. Maana Timoteo ama kitabu cha Timoteo sio sehemu ya maandiko matakatifu kwa wakati huo. Yesu anasema mwayachunguza maandiko, Yohana 5:39, mkizani ya kuwa mna uzima katika hayo. Kitabu hicho cha Yohana kilikuwa hakipo. Sio unanipata ninachokisema? Luka 24:25 hadi 20 ngapi, anasema kwamba anazungumza pale kwa mstari wa 27, akaanzia kutokea Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote, mambo yote yaliyomhusu yeye. Kwa hiyo kutokea Musa na manabii wote. Ukienda mstari wa 44 45 anasema kwamba haya ndio niliyoyasema nanyi nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kuwa lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Unaweza ukaona kwamba maandiko matakatifu katika lugha ya Kibiblia ni Mwanzo mpaka Malaki, Genesis to Malachi, Holy Scriptures. Wakati Yesu yuko duniani alifundisha kutoka katika maandiko matakatifu, Genesis to Malachi. Hivyo ndio vitabu ambavyo walikuwa navyo Wayahudi ambavyo vilikuwa ni authority, vitabu 39 Mwanzo mpaka Malaki. Yesu hakuwahi kunukua katika hivyo vitabu vya kina Enoko na vingine watu wanazungumza zungumza tu. Mitume hawakuwahi kujifunza. Yesu alipofundisha alifundisha kutoka vitabu hivyo. Wakati wote alifanya kutoka katika vitabu hivyo. Yesu hakuwahi kuja na kweli mpya. Hii tutaenda kujifunza. Yesu hakufundisha jambo nje na maandiko matakatifu. Hakuwahi kuja na injili mpya, hakuwahi kuja na ufunuo mpya. Alisema kutoka katika maandiko matakatifu. Paul ananukuu zaidi ya mara 270, karibia mara 270 ama zaidi, mara 270 kutoka Agano la Kale. Doctrine yote ambayo Paul anafundisha ni kutoka katika Agano la Kale, maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. Mwanzo mpaka Malaki. Unaposoma kitabu cha Warumi ni maelezo ya maandiko matakatifu. Unaposoma anaelezea doctrine mbalimbali katika vitabu vya Korinto na kote kule wa Efeso na nini na nini, ni kutoka katika maandiko matakatifu. Maanake kweli za kiumbe kipya zinafundishwa pia kutoka katika maandiko matakatifu. Habari za roho, vipawa, nini, vyote vinafundishwa kutoka katika maandiko matakatifu. Sasa usipokuwa mtu makini na mtu ambaye hajafundishwa vyema na kuwa trained, anaona kama Agano la Kale ni kitabu cha ajabu ajabu tu na cha kutupa na ambacho hakifai. My friend, nyaraka zinapata authority, zina derive authority, zinapata mamlaka kutoka katika Agano la Kale, kutoka katika maandiko matakatifu, Holy Scriptures, Genesis to Malachi, kwa sababu ni maelezo ya hayo. Kama mitume wasingekuwa wamefundisha kutoka katika Agano la Kale, nyaraka zao usingekuwa na authority kama neno la Mungu. Sijui kama unanielewa.
Kwa nyaraka zina nguvu na zimekuwa sehemu ya maandiko matakatifu kwa sababu zinaeleza maandiko, zinaeleza kutoka katika maandiko matakatifu. Kristo anahubiriwa kutoka katika maandiko matakatifu. Fundisho linafundishwa kutoka katika maandiko matakatifu. Hakuna fundisho ambalo litakuwa fundisho halipo katika kitabu cha Mwanzo. Unapozungumzia haki inapatikana kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Imani inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo. Chochote kile ambacho ni fundisho katika mwili wa Kristo leo kinatoka kuanzia Mwanzo. Utakiona kule katika seed form ama katika katika namna ambayo bado yani iko kama tuseme, nikisema seed form kama naeleweka, katika hali ya mbegu utaikuta pale katika kitabu cha Mwanzo. Kwa hakuna fundisho ambalo linaibuka katika Agano Jipya halijatoka katika maandiko matakatifu. Sijui unanipata ninachokisema. Sijui unanipata ninachokisema. Kwa mitume walieleza mambo kutoka katika maandiko matakatifu. Hawakufundisha kutoka hewani. Wanaposema ufunuo wa siri, hiyo siri ilikuwa katika maandiko matakatifu. Hiyo siri ilikuwepo katika vitabu vya Musa, hiyo siri ilikuwepo katika vitabu vya manabii. Maandiko matakatifu ndiyo ambayo yanaweza kumhekimisha mtu hata akapata wokovu upatikana kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine ni nini? Unaposoma maandiko matakatifu ambayo ni Mwanzo mpaka Malaki, unachokiona pale unaona Kristo, wokovu kwa imani. Sasa ukiwa unasoma Agano la Kale alafu unaona wokovu kwa matendo ama kwa sheria, wewe unasoma kwa moyo wa kutokuamini. Wewe unasoma kwa moyo wa upofu. Wewe unasoma kwa miwani ya dini, ama unasoma kama Mafarisayo. Mafarisayo waliposoma Agano la Kale walisoma tofauti, hawakusoma sawasawa kwa usahihi maelezo ya Musa. Yesu anapofundisha kutoka katika Agano la Kale anafundisha imani. Paulo anapofundisha kutoka katika Agano la Kale anafundisha imani. Toka mwanzo mpaka mwisho, wokovu haujawahi kuwa kwa matendo, wokovu ni kwa imani. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani. Vivyo hivyo na sisi leo tunahesabiwa haki kwa imani. Abeli alihesabiwa haki kwa imani. Nuhu alihesabiwa haki kwa imani. Hakuna mtu awaye yote aliyehesabiwa haki katika Agano la Kale kwa matendo yake. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Anaginosko. Unaweza kujiuliza, una anaginosko? Je, unasoma kwa umakini, una pay attention, unarudia na kusoma na kuangalia zile taarifa na kuwa detailed, ama unakimbia tu na kudraw conclusion? Unasoma mstari mmoja unakimbia tu unasema huu mstari utakuwa na usiseme utakuwa, usiassume. No. Ni tabia mbaya ya usomaji wa maandiko. Unasoma mstari unasema jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unasema jinsi ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Jiangalie, jione umefanikiwa, jione tajiri, jione daktari. Hii dunia ingekuwa rahisi sana my friend. Kama tu ukijiona tu unakuwa. Leo unajiona Bill Gates unakuwa Bill Gates. Leo unajiona Obama unakuwa Obama. Unajiona daktari unakuwa daktari. Ni matumizi, that's the abuse of scriptures. Unasoma nyuma ya aya, nyuma ya aya hiyo inasema nini, na mbele yake aya za mbele zinasema, upate kuelewa dhana inayozungumzwa. Huo mstari hata uongelei hayo mambo. Kwanza kimsingi ni mstari uliokuwa unazungumzia hila iliyomo ndani ya moyo wa mtu. Kasome pale katika context ya kitabu cha Mithali. Sio mstari wa kumotivate watu wajitazame sio na nini. Tunakubali confession ya scriptures, lakini maandiko yatumike kwa usahihi. Ama ule mstari unasema kwamba aliye maskini na aseme ni tajiri, na yeye aliye mdhaifu na aseme nina nguvu. Tuna verses za safi tu za kufanya confessions zinaeleweka, lakini huo mstari hauko katika context hiyo. Huo mstari ukisoma katika context, uko katika mazingira ya mockery, kuwazodoa na kuwazomea na kuwafedhehesha maadui kwamba okay, haya, aliye mnyonge na aseme ana nguvu sasa, aliye maskini na aseme tajiri. It's not the word for you. Kasome vizuri pale. Kwa anaginosko, soma kwa utulivu, soma taratibu, fuatilia kitu, pay attention to details, kuwa makini, angalia kinachozungumzwa, na hakika yake hautaingia katika makosa makosa. Hautaanza kufanya huduma za chumvi na mafuta, hautaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu utakuwa umesoma kwa umakini na kuelewa nini kinazungumzwa. Kwa Paulo anasema kwamba tutakaposoma kwa umakini Nyaraka zao mitume, maelezo hayo walionayo katika nyaraka zao, tutapata ufahamu wa Kristo kutoka katika maandiko matakatifu. Sasa yes, anaginosko. Anaginosko. Yesu mwenyewe alitumia hili neno kwa kina mara nyingi kwa kurudia rudia. Utaona alichokuwa anakisema. Angalia kwa mfano kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 3. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 3 hadi mstari wa 8, alipokuwa na discussion yake pamoja na Mafarisayo na Masadukayo. Anasema hivi, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi? Hilo neno hamkusoma, ile soma ni anaginosko. Hamkusoma, hamkuanaginosko. Hamkuanaginosko. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa hakuna kwa status yao na position yao katika Israel, ni watu ambao wamesoma maandiko yote. Si tu wamesoma, wamekalili yako kichwani. Yaani kitabu cha Mwanzo pale mpaka Kumbukumbu la Torati anasoma kwa kichwa. Vitabu hivi yako kichwani. Lakini anawaambia hivi, mstari wa 3. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wenzie, ila kwa makuhani peke yao. Mstari wa 5, wala hamkusoma wala hamkuanaginosko katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni winaji Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngelijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingewalaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Are you getting it? Anaginosko, my friend? Anaginosko. Anasema, je, hamkusoma? Hamkupay attention to details, hamkuweka umakini, hamkuzingatia taarifa. Maanake hawa Mafarisayo, they were just reading, walikuwa wanasoma tu, wanasoma na wanakalili, hawakupay attention. Kwa hasemi je, hamkusoma. Kwa kusoma kunapozungumza hapo sio kusoma kama gazeti kupata taarifa, no. Kuweka umakini, kusoma kwa usahihi, kuweka umakini kwa taarifa ziko pale. Anaginosko. Umeona hiyo? Si hapo tu. Mathayo 19:4. Mathayo 19:4. Anawaambia tena jambo. Mathayo 19, yuko na hawa jamaa. Hawa jamaa walikuwa na maswali ya kumtega kila wakati. Mathayo 19:4 anasema akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Hamkusoma, hamku anaginosko. Hamku anaginosko. Hamkuweka umakini kuona hizi taarifa, hamkusoma kwa kurudia tena na tena kwa umakini, kusoma kwa usahihi. Akasema aliomba mtu na mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, maadamu asitenganishe. Hapa watu wanafundisha ndoa. Wakamwambia jinsi gani basi, hebu tuachane na hiyo. Tuachane. Kwa anaginosko. Sehemu nyingine tena Yesu ametumia hilo neno Mathayo 21:13. Mathayo 21:13. Mathayo sura 21 mstari wa 13. Anaginosko. Mathayo 21:13. Wakaenda na maswali mengine tena. Akawaambia imeandikwa. Oh, hii ilikuwa ni issue ya hekaluni. Akamwambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyofanya, na watoto walipaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wakisikia hawa wawasikia hawa wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma? Hamkupata kuanaginosko? Do you understand? Hamkupata kwa hilo neno kusoma, hamkupata kwa anaginosko? Kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Betania, akalala huko. Do you see that? Have ye never read? Anasema katika King James, have ye never read? Have you not read? Have you not read? Anarudia anaginosko. Je, hamkusoma? Je, hamkusoma? Anaginosko. Brother, sister, anaginosko. Mathayo 21 42. Mathayo 21 hiyo 42. Anawaambia nini?
Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko. Ndio, yes. Hamkupata kwa anaginosko katika maandiko. Jiwe lilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni pao. Anawaambia tena, anatumia hilo neno. Sehemu nyingine pia unaweza kaona Mathayo 22:31, Mathayo 22:31 na Marko 12:26, pia utaona neno anaginosko. Umeona? Kwa unaweza kaona katika mistari hiyo ambayo tumeangalia kila sehemu ambapo Yesu aliposema kwamba hamkusoma, kimsingi alikuwa anaeleza kutoka katika maandiko matakatifu, Genesis to Malachi. Kila sehemu, kumbuka mistari tuliyosoma. Yesu alikuwa anawaeleza kutokea katika maandiko waliokuwa nayo, maandiko ambayo Wayahudi walikuwa wanayajua, yalikuwa katikati yao yalikuwa na mamlaka kama neno la Mungu lililoviwa, walikuwa ni maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Yesu alifundisha kutoka, hakuanza kutoa kutoka kwenye magazeti yaliyokuwepo mtaani, no, kutoka kwenye Tanaki ya Kiyahudi. Anasema hamkusoma. Hamkusoma wapi? Katika Holy Scripture, maandiko matakatifu, Holy Scriptures. Hamkusoma katika Hagios Graphe, Holy Scriptures, hamkusoma. Kwa Yesu hakufundisha nje ya maandiko matakatifu. Mark my word. Who are you today to teach out without the word? Bila Holy Scriptures. Wewe ni nani leo unataka kufundisha pasipo maandiko matakatifu? Unatoa wapi? Ndio hii kila mtu anaamka usiku anasema nimeonyeshwa, nimeoteshwa na makorokoro mengi yasiyo Kristo, yasiyo neno la Mungu. Umetoa wapi? Kama kuna jirani karibu hapo mwambie umetoa wapi? Mambo mengi ajabu ajabu watu wanayo leo ni mawazo na mafikara tu ya kibinadamu, si neno la Mungu. Yesu alifundisha wakati wote kutoka katika neno la Mungu. Tuko pamoja? Nimekueleza kwamba Wayahudi walikuwa nini, Mafarisayo walikuwa ni watu waliosoma, hawakuwa watu ambao hawajasoma. Walikuwa wanaitwa masters, teacher, neno didaskalos, teacher, master. Kwa hiyo katika Israeli Mafarisayo, waandishi na Masadukayo ambao walikuwa ni wazee walioongelewa kama walimu au rabi, waliitwa hivyo kwa sababu walifundisha Wayahudi kutoka katika maandiko matakatifu ndani ya masinagogi. Ndio sababu hata katika conversation yao katika kitabu cha Mathayo 19, mazungumzo yao na Yesu, kimsingi walikuwa wanauliza maswali kutoka katika maandiko matakatifu. Wanamuuliza Yesu kuhusiana na maswala hayo ya ndoa tumetoka kusoma soma hapo. Wanamuuliza habari ya talaka. Wanamuuliza hapo. Ngoja nirudie hapa kwa utamu wa neno. 19:3. Anasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu akimwambia. Kwa hiyo ilikuwa ni mischievous question. Wameenda kumjaribu. Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Mstari wa 4 akajibu akawaambia, hamkusoma, hamkuwa na ginosko ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Asiwatenganishe. Umeona hiyo kitu eh? Sasa kwa Mathayo ana highlight, anaweka fact wazi juu ya swali ambalo limeulizwa na hawa Mafarisayo kwa Yesu, ambao kwamba kimsingi walienda kumjaribu Yesu. Response ya Yesu unaona kwenye mstari wa 4 na wa 5 anawaeleza kutoka Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Jibu la Yesu halitoki hewani. Yesu hasemi nimejaa roho sana mimi, kwa nitawajibu kutoka katika ufunuo niliotoka nao mbinguni. My friend, a believer, a man of God, a minister of the word. Wewe ni mhudumu wa neno, mwamini, usitafute vitu hewani na kutoka mbinguni. Yesu alikuwa na fullness of the Spirit, alikuwa na utimilifu wote wa Roho. Alifundisha kutoka katika maandiko matakatifu. Alieleza mambo ya kiungu kutoka katika maandiko matakatifu. Usilete habari za ndoto na maono. Usilete habari za roho akaniambia. Habari ya fundisho sio habari ya roho kusema. Utuambie habari ya roho kusema kwamba mambo mengine mengine, lakini fundisho ni kutoka katika maandiko. Kwa jibu la Yesu, angalia jibu la Yesu. Akawajibu mstari wa 4, amesemaje? Akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyoumba mwanzo, anaposema aliumba mwanzo, the book of Genesis, katika kitabu cha Mwanzo, anasema aliwaumba mtu mume na mtu mke. Hapo ametoa kwenye Mwanzo 1:27. So God created man in his own image, in the image of God created he him, made and male and female created he them.
Ametoa kwenye kitabu cha Mwanzo 1 ngapi? 1:27. Sio mahali pengine, amenukuu pale kufundisha, ambapo anasema ya kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Na mstari wa 5 pia akanukuu pale ambapo ametoa kwenye Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24 aliposema pale, ametoka kwenye Mwanzo 2:24 inayosema kwamba kwa hiyo mwanaume atamwacha babaye na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kitu? Kwa katika kujibu, Mafarisayo wakamuuliza tena swali lingine kwa kumnukuu Moses kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wakasema hivi, angalia walivyouliza wao. Walivyouliza wao. Alipowajibu hivyo, angalia walichouliza. Angalia walichouliza. Mathayo, oh glory. Tuko Mathayo. Jesus pesira nora brahando velide sides velas. Mathayo 19. Jezira Maria Mandosa Pelia Graduza Basisha Nelos. Mathayo 19 mstari ule wa 7. Aha. Wakamwambia, kwa hiyo walipoona amewakaba hapo, wakaendelea. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Ha? Umeona, wanamuuliza kutoka kwenye nini? Kumbukumbu la Torati 24:1. You can go and see there. Unaweza ukaenda ukaangalia pale. Wanamuuliza pale. Kwa kimsingi Mafarisayo walimnukuu Musa ili kucontradict maelezo, yani kukanganya maelezo kwamba wewe unatuambia hivi lakini Musa alisema hivi. Kwa wanataka kumgombanisha kwamba sasa wewe bro unasema kwamba hivyo, lakini mbona Musa alisema hivi? Kwa wanataka kumkanganya Yesu na Musa. Umeona? Wanataka kama leo ambavyo watu wanataka kumkanganya Yesu na Musa. Kwamba hamna bwana, Yesu aliongea, yani Musa aliongea vitu vingine, Yesu aliongea vitu vingine. Okay. Okay. Sikiliza maswali na majibu ya Yesu. Akawafundisha tena kutoka katika akawaambia hivi. Akawaambia kwamba kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa, ngoja nikuonyeshe kitu hapa. 19 ngapi? 19 7. Wakamwambia jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Okay. Unajifunza nini hapo? Anasema Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo, in the beginning, kwenye kitabu cha Genesis, mwanzo haikuwa hivyo. Amenukuu, alishawaambia kutoka katika kitabu cha Mwanzo, anasema haikuwa hivyo. Unaona hiyo kitu? Hilo neno kwa sababu ya ugumu, hilo neno kwa sababu, because of, limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki pros, P-R-O-S, lina maana ya kwa mwitikio wa, in response to, kwa kuitikia. Yani kwa maana nyingine Musa aliandika in response, kwa kuitikia ugumu wa mioyo yao. Kwa maana nyingine ni kwamba Musa hakuandika kwamba ndio maagizo ya Mungu, acheni wake zenu. Nataka uanze kuelewa maandiko ya Musa, uanze kuelewa Torati, uanze kuelewa vitu mbalimbali. No, sasa Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Okay. Kwa nini Musa aliandika Torati? Kwa nini Musa aliwaruhusu waache wake zao? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Maana yake ugumu wa mioyo yao ndio uliofanya mode of communication ikabadilika. Ndio ulifanya mtindo wa mawasiliano ukabadilika. Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao akawaandikia. Maana yake wasingekuwa na ugumu wa mioyo wasingeandikiwa. Kwa nani amesababisha hiyo amri ama huo utaratibu ama hiyo sheria? Ni watu wenyewe wenye ugumu wa mioyo yao. Kwa maana yake Torati ya Musa pia kwa lugha nyingine unaweza kusema ni man made. Ni kitu kilichotengenezwa na mwanadamu. Mwanadamu amesababisha mwenyewe kwa ugumu wa mioyo yake, wale watu wa Israeli wakaandikiwa Torati. Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia hiyo. Tuko pamoja? In response to, kwa kuitikia, pros. Tuko pamoja? Neno ugumu, hardness, kwenye KJV lilitafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki sklero. Kimsingi hapo ugumu wa mioyo ni sclerocardia, sclerocardia. Sclero lina maana ya unakuwa kitu kinachokuwa stubborn, yani yielding, yani hakipokei, ni stubborn, yani kigumu kupokea, kigumu kupokea. Sclerocardia, cardia ni moyo, ni neno cardia, neno la Kigiriki cardia, cardia, K A R D I A, cardia, sclero, S K L E R O, cardia, cardia, K A R D I A.
Sclerocardia, ugumu wa mioyo yenu. Cardia inamaanisha ile sehemu ya ndani kabisa ya mtu, the innermost being, the very core of a man, ile sehemu ya ndani ya mtu. Kwa sclerocardia, stubborn, unyielding heart, moyo usiopokea, moyo usio. Kimsingi ili neno katika matumizi yake linakuwa linazungumzia unbelief, kutokuamini. Kwa maana nyingine anasema hivi, Musa kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Sasa kutokuamini, tutaangalia hakuamini kitu gani? Maana itakuwa ajabu sana kwamba hawakuamini kwamba wanatakiwa kuwa mume na mke. Ndio maana akawaambia, akawapa, akawaandikia kwamba wewe na talaka. Ndio tunasema anaginosko. Pay attention to details. Weka umakini katika taarifa. Usikimbie kimbie. Ukikimbia utaona kama Yesu alikuwa anazungumzia, anawaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao kusameheana. Ndio maana akaambia kwamba muwe mnapeana basi talaka. No. No, big no. Pay attention to details. Anaginosko. Amen. Lile neno akasema aliwaruhusu kuwapa wake zenu talaka. Tuseme, nisome vizuri, nisikatumie maneno yangu. Tusome maneno ya Biblia. Anasema Musa aliamuru kumpa hati. Okay, anasema akamwambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa. Aliwapa ruhusa. KJV inatumia neno suffered you to give divorce. Aliwapa ruhusa. Ili neno kuwapa, ili neno ruhusa, kuwapa ruhusa ni neno I say, sasa mimi sio Mgiriki, yani matamshi yananipa shida. Ni neno ambalo linakwenda kwa nini? Kwa neno la asili la Kigiriki ambalo linakwenda kwa spelling kama E P E E P E T R E P S E N, epetrepsen, ambalo lina maana ya kualau, kuruhusu, kupamiti ama kuitikia jambo. Yani unaruhusu, unaitikia, mtu amefanya jambo, sasa wewe unaruhusu, unaitikia, unakuwa ni mwitikio wako kutoa kama kibali cha kufanya kwa sababu ya response, kwa sababu ya yule mtu, yani kama reaction, unaruhusu. You see? Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anafundisha kwamba Musa aliandika kuhusu ugumu wa mioyo yao. Aliandika Musa kuhusu ugumu wa mioyo yao. Kwa Musa hakuandika sheria ya Mungu kwamba Mungu ndo anataka watu wapeane talaka. Musa aliandika kuhusu ugumu wa mioyo yao. Angalia mwandishi wa kitabu cha Ibrania anafundisha ukweli huo huo katika nyaraka yake, waraka wake, katika waraka wake. Twende pale Waebrania chap chap, tuna muda mchache kidogo. Waebrania. Oh my God, my time is Waebrania. Thank you Lord. Tezuvala de Shevando, Suprela, Kazuze Bele, Grahanto Mozuzus, Ketalandela Grahante Melidos, Kezize Besiria Hantalanela. Okay, Waebrania sura ya tatu, sorry, sura ya tatu. Kuna kitu ambacho mwandishi wa waraka huu amekizungumza. Sura ya 3 mstari wa 14. Anasema, kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hapo inenapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Angalia hilo neno, msifanye migumu mioyo yenu. Hiyo migumu mioyo yenu no sclerocardia. Kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha? Kwa ni akina nani walikuwa na mioyo migumu? Anasema waliposikia, si wale waliotoka Misri walioongozwa na Musa. Kwa inalifaa story ya Musa. Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, yani hawataingia katika sabato yake, ila wale walioasi. Basi tuone ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa context na kufundisha kwamba ugumu wa mioyo unaozungumzwa ni unbelief, ni kutokuamini. Hawakuamini. Sasa Musa, kwa sababu ya kutokuamini kwenu, sclerocardia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Kwa neno unapotumika, unaposoma Biblia, unaposoma unasema ugumu wa mioyo, inazungumzia kutokuamini. Inazungumzia kutokuamini. Inazungumzia kutokuamini. Kutokuamini. Anakwenda Ibrania 4:1 anasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha yake ile, kama alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Do you see that? Sijui kama unaona hiyo kitu. Kwa hiyo ugumu wa moyo unaozungumzwa katika kitabu cha Mathayo 19:8 ni kutokuamini Injili ya Kristo. Sio kutokuamini kwamba wanapaswa kuwa mume na mke. Ni kutokuamini Injili ya Kristo. Kutokuamini Injili ya Kristo. Ndio hicho ambacho amekisema pia hata katika Yohana 5:45. Yohana 5:45, let's see there. Yohana 5:45. Kujifunza ni kazi, my friend. Unahitaji ukiwa mvivu utakuwa mjinga na utatapeliwa na kuibwa mjini. Mjini hapa wapo wajanja. Kwa muamini hawezi kuafford kutokuwa na maarifa. Uvivu ni mwanzo wa mauti. Kwa sababu uvivu unazaa ujinga na ujinga ni mama wa mauti yote. Kwa ukiwa mvivu wa kujifunza, unachoka choka tu, unasinzia, you can't, huwezi kusikiliza somo la lisaa nini, wewe jiandae kupigwa tauni. Na adui atakunyanyasa sana. Kimsingi wajinga wote ni wateja wa adui. Yohana 5:45 anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema yes. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Do not think that I will accuse you to the Father. There is one that accuses you, even Moses in whom you trust. Anasema Musa mnayemwamini, mnayemtumaini, huyo ndiye atakayewashtaki. Neno accuse ama shtaki limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kigiriki kategoreo, ambalo lina maana ya kublame, kulaumu. Yohana amefundisha kwa kutumia neno hilo hilo pia katika sura ya 8 ya kitabu chake. Maanake ni context, unajua hizi sura zimewekwa baadaye tu, watu wameongezea. Flow inaendelea kutoka mstari huo sura ya 5, 6, 7, 8 kwenye context. Ametumia neno hilo Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza pale. Anasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Na waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wake, wakamweka katikati. Katika uzinzi wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Unaona jamaa na mambo ya mitego. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Kwa hiyo neno kushtaki, sababu ya kumshtaki, that they may have to accuse him. Kwa Yesu akainama chini alosema, akafanya na mambo. Kwa hilo neno accuse ama shtaki limetumika pia hapo katika context, na unaona kabisa ya kwamba Yohana anaonyesha kwamba tabia ya Mafarisayo na Masadukayo hapa ilikuwa wazi kwa Yesu, na walichokuwa wanakifanya ni kumjaribu kwa kutumia maandiko ya Musa. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo ukachunguza kwa makini jinsi ambavyo walimnukuu maneno ya Musa. Wanasema kwamba Musa katika Torati alituamuru, 8 ngapi pale? 8:5. Wanasema basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Do you see? Akasema wewe unasemaje? Kwa wametoa wapi? Wametoa kwenye Torati ya Musa. Wametoa of course hiyo, ukifuatilia vizuri ukiwa mjanja tu hapo unacheki kwenye reference yako utaona kwamba imetoka kwenye Walawi sura ya 20 mstari wa 10, lakini pia imetoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22, 21 mpaka 24. Kwa hiyo anaposema hii phrase inayosema Moses in the law ama Musa katika Torati, au Musa hapa amesema mstari wa 5, mstari wa 5, naomba nitumie maneno ya Kiswahili. Mstari wa 5 anasema basi katika Torati Musa alituamuru. Kwenye KJV anasema Moses in the law. Kwa hiyo hapa anazungumzia vitabu gani? Ilikuwa kwenye reference ya vitabu vya Musa, Walawi na Kumbukumbu la Torati. Umeona? Lakini angalia maelezo yake katika muktadha. Wakaendelea mstari, ukiendelea mstari wa 8, wa 7, kwa sababu hatutaki kukimbia, tumesema ni makosa kukimbia, mtoto wa Mungu. Tukiwa utulie katika scripture upate kuelewa nini kinazungumzwa. Sasa nao alipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Na waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu, ila yule mwanamke akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Do you see that? Wako wapi wale washtaki wako? Kwa Yesu aliwaambia kwamba yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe. Yohana anaandika kwamba hakuna mmoja kati yao aliyefanya hivyo, ila walianza kuondoka mmoja baada ya mwingine, kuanzia mtu mzima, maana watu wazima wanaelewa vizuri zaidi, mapema tu akasoma upepo huwa hauwezekani, mpaka wa mwisho. Mstari wa 10 Yesu akamuuliza yule mwanamke, wako wapi washtaki wako? Hii neno washtaki limetafsiriwa kutoka hilo neno limetafsiriwa hapa, limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki kategoros. Limekuwa derived, limetolewa kutoka ile neno tulilozungumza kategoreo, ambalo Yesu amelitumia kufundisha kwenye sura ya 5 kwamba mimi sitawashtaki mbele za Baba, mnaye atakayewashtaki ambaye ni Musa mnayemtumaini. Sijui kama unanielewa hapo, nakwenda taratibu. Kwa hiyo ukiangalia katika fungu hilo ambalo tumetoka kuliangalia hapo, katika muktadha wa mazungumzo ya Yesu au maelezo ya Yesu, hii ina maana ya kwamba Yesu Kristo inaweza ukiangalia pale inaweza kuimply, inaweza kumaanisha kama Yesu amejitenganisha yeye na Musa. Kwa sababu anasema amewashtaki wana wa Israeli. Lakini hapo si kitu ambacho Yesu alichokuwa anamaanisha. Kwa sababu kimsingi muktadha utakuwa kwa alichofundisha. Tukumbuke tulikuwa kwenye ile text ya Yohana 5 39. 39 oh 45. Ilikuwa 45, Yohana 5:45, kwamba mnaye si mimi nitakaye washtaki kwa Baba, mnaye Musa. Inakuwa kama vile Yesu anajitofautisha yeye na Musa, kwamba Musa anawashtaki, mimi labda ndio nawatetea. Umeona? Inakuwa kama, lakini angalia context, mstari ule wa 46. Usikimbie na mstari mmoja uka. No, nenda mstari wa 46 anasema nini? Yohana 5:46. Tumesoma 45 anasema hivyo. 46 aliendelea mbele akasema hivi. Let's see here. Akasema hivi: kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Si unaona hiyo? Kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliziandika habari zangu. 47. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa hiyo inakuonyesha kwamba maneno ya Musa na maneno ya Yesu, they are speaking the same language. Wanazungumza lugha moja. Kwa ukiamini maneno ya Musa, utaamini maneno ya Yesu. Ndio anachozungumza hapo. Nyuma unaweza kuona kama anajitenganisha yeye na Musa, lakini context mbele yake tu inakuonyesha kwamba yeye Musa aliandika, anasema kwamba Musa aliandika kuhusu mimi. Kwa Musa aliandika kuhusu nani? Musa aliandika kuhusu Kristo. Maanake unaposoma Musa unapaswa kumuona Kristo. Kama unamsoma Musa umuoni Kristo, maanake wewe unasoma kwa miwani ya dini yako. Hausomi maandiko kwa usahihi, hauanaginosko, haupay attention to details, hauweki umakini katika taarifa. Ni sasa na huu mstari wa 45 ukikimbia bila kuweka umakini kwenye taarifa, utaona Musa na Yesu ni vitu viwili tofauti. Sasa neno aliandika juu yangu, of course neno la Kigiriki grapho ni kitenzi, linaongelea kitendo cha kuandika. Hii kusema aliandika kuhusu, aliandika Kiswahili hapa anasemaje kwenye Abena, anasema kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Kwenye KJV anasema he wrote of me. Ile neno of habari, ile neno of, neno peli, maana yake ni kama kusema of course hii ni jambo zuri sana kuliangalia. Ile neno he wrote of me, aliandika habari zangu. Sasa of, ile neno unajua KJV ndio ina maneno kutoka moja moja kutoka kwenye maneno ya asili. Kwa hiyo kwenye Kiswahili huwezi kuona of pale. Labda ingekuwa imetafsiriwa kwamba aliandika kuhusu. Sasa hiyo kuhusu mimi ni term hiyo of pale, neno peri katika Greek ni term ambayo ni operative, yani inakuwa ina maana ya kama hatima, arrival point, yani katika mwisho, yani aliandika kwa kuwa na kwamba mwisho wake akilenga arrival point au subject matter, akiwa na wazo ama akiwa na hoja au mada yake.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa mfano kwa Kiingereza unasema arrival point or a subject matter with respect to au the focus of, kwamba Musa aliandika katika mlengo wa, Musa aliandika kwamba mwisho wake iwe hivi, au mada ama maudhui yake. Kwa neno lile lile ambalo pia Luka alitumia wakati mwingine alipokuwa anazungumzia, anafundisha, anazungumza jinsi ambavyo Yesu alifundisha wanafunzi wake kuhusu ufufuo.
Yes, so tunaendelea hapo. Kimsingi tumesema kwamba hilo neno peri linakuwa lina hiyo of, he wrote of me, yani aliandika kwa habari zangu, linakuwa lina maana ya kwamba mlengo wa maandiko yake ama mada ya au maudhui yake ama mwisho alikuwa analenga nini, an arrival point, a subject matter with respect to au the focus of, neno peri. Kwa lugha nyingine ni kusema kwamba Yesu, sentensi ya Yesu aliposema kwamba kama mngalimwamini Musa mngeliamini na mimi, kwa sababu aliandika kwa habari zangu. Hiyo inatosha kabisa kuonyesha kwamba sababu ya Musa kuandika vitabu vyake ni nini. Sababu yake aliandika kuhusiana na yeye Yesu. It was concerning him. Sasa itakuwa ajabu kama unasoma yale maandiko ya Musa unaona kitu kingine. Na ndio maana aliendelea mbele akasema, kama mngeamini maandiko yake, kama hamuamini maandiko yake, mtawezaje kuamini maneno yangu? Tano, nichukue maneno yake mwenyewe aliyosema hapa, anasema 46 hapa amesema kwamba 47, lakini msipoyaamini maandiko yake mtayaamini wapi maneno yangu? Kwa anasema hamwezi kuamini maneno yangu kwa sababu yeye aliandika kuhusiana na mimi. Kwa undani kabisa Yesu alifundisha katika mafundisho yake. Kwa undani kabisa Yesu alifundisha kwamba mafundisho yake na maelezo na fundisho lake kama ambavyo linakuwa documented katika Injili 4 hayako tofauti, kwa maana ya kwamba ni sawasawa na ya Musa, hayako tofauti kutoka katika maelezo ya Musa katika vitabu vyake. Maana yake mafundisho ya Yesu katika vitabu vya Injili yako sawasawa na maelezo ya Musa katika vitabu vyake. Maana yake wawili hawa hawapingani. Narudia kusema the Bible do not contradict itself. Biblia haipingani wala haijikanganyi. Mahali ukiona contradiction, that contradiction, huo mkanganyiko upo kwenye kichwa yako wewe unayesoma. Whenever you see a contradiction in scriptures, that contradiction is not in the scripture, it is in your mind. Unapoona mkanganyiko katika maandiko, huo mkanganyiko haupo katika maandiko, upo kwenye akili yako wewe unayesoma. Kwa maelezo ya Musa katika vitabu vyake ndiyo fundisho la Kristo. Yesu hakuwahi kufundisha nje ya maandiko matakatifu. He taught from the Holy Scriptures. Tofauti yake na Mafarisayo ambao nao walifundisha kutoka maandiko tofauti, tunaita ni mode of teaching, didache, mtindo wa kuelezea, yani mode of explanation, namna ya kufundisha. Yani wao walikuwa wanaelezea maandiko ya Musa pasipo sahihi. Ndio maana kanauliza anaginosko, mmepay attention, mmesoma vizuri kwa usahihi? Maana unaweza kusoma maandiko ya Musa pasipo usahihi, ukasoma vibaya. Kwa mtindo wa Kristo wa kumfundisha Musa, maelezo ya Musa ni tofauti na mtindo wa Kristo wa Mafarisayo wa kumfundisha Moses. Na sasa kama mngelijua maana ya maneno haya, nataka sadaka na nataka rehema na si sadaka. Umeona? Sasa msingi wa laumu wasiokuwa na hatia. Kwa maana yake kwamba Mafarisayo walikuwa wanasoma lakini hawa anaginosko. My friend, anaginosko? Una anaginosko? Unaweza kuwa unasoma kama Mafarisayo. Acha hiyo. Anza kusoma kama Yesu alivyokuwa anasoma yale maandiko. Hakuna wakati wote Yesu alifundisha sheria. Japo ukishakuwa tu mchanga, ukishakuwa tu bado unakimbia kimbia, unaanza kusema Yesu alifundisha sheria. Yesu hakuwahi kufundisha sheria. Unachoona kama sheria na kizungumza, rafiki yangu, anaginosko, utapata kuona kwamba wakati wote Kristo alifundisha nini. So tumeona hivyo, ndio maana hapa anasema kwamba kama mngelimwamini Musa, mngeniamini mimi, mngeniamini na mimi, kwa sababu aliandika kwa habari yangu. Ukiangalia mazungumzo haya yalikuwa ni mwendelezo. Tumesema context, muktadha. Muktadha ni mfalme. Tukisema muktadha tunamaanisha kusoma misali, aya za nyuma ya huo mstari uliokuwa unasoma na aya za mbele, post text and pretext.
Post text and pretext. Haya maneno tumesoma hapa mstari wa 45 ni mwendelezo wa maneno Yesu amesoma, ameendelea kusema toka pia mstari wa 39 huku nyuma. Hebu rudi hapo nyuma kidogo uone alichokuwa anakisema kwenye mstari wa 39. Amesema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Mwayachunguza maandiko. Wakati anasema hivi kitabu cha Yohana kikuwepo. Mwayachunguza maandiko, kwa anazungumzia Mwanzo mpaka Malaki. Umeona eh? Anasema kwamba mwadhani kwamba mna uzima, lakini hayo ndio yananishuhudia. Mstari wa 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Kwa ukitoka katika ukiangalia hapa inaonyesha issue si kwamba hawakuwa wanachunguza maandiko. Maana anasema mwayachunguza maandiko. Issue ni kwamba walikuwa wanakataa kukubali katika fahamu zao kwamba maandiko matakatifu, Musa pamoja na nabii wote wanamshuhudia Kristo. Ndio maana akasema hivi, hamji kwangu kwa sababu ili muwe na uzima. Anasema wala hamji wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Na hapa amesema mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kuwa na uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. Kwa maandiko yote yanamshuhudia nani? Mwambie mtu aliye karibu yako kwamba maandiko yote yanamshuhudia Kristo. Anasema scriptures. Anasema anasema and they are they which testify of me. Maandiko yananishuhudia mimi. Kwa maandiko yote Musa na manabii wanamshuhudia Kristo. Hawaongei mambo mengine mengine, yanamshuhudia Kristo. Kwa maneno mengine, uzima ulizungumzwa katika maandiko matakatifu na Musa pamoja na manabii, na huo uzima unapokelewa kwa kumwamini Kristo. Maana anasema lakini hamtaki kuja kwangu ili muwe na uzima. Maana ili upokee uzima ulioshuhudiwa na maandiko ya manabii, ulioshuhudiwa na maandiko ya Musa, huo uzima unapokelewa kwa kuamini katika Kristo. Ndio maana katika muktadha kabla hiyo mstari wa 24, ukirudi nyuma tena, muktadha utakuokoa. Context, muktadha ni mfalme anawashuhudia, mstari wa 24 hadi wa 20 na ngapi na 29. Ngoja nikusomee. Amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikia watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie nisemee hayo, maana saa yaja ambapo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. So you see that. Unaona hiyo kitu? Unaona hiyo kitu? Kwa katika maelezo ya Yesu alieleza ahadi ya uzima ya Mungu ambayo ilizungumzwa na Musa na manabii wote katika maandiko kwamba inatimia katika ufufuo wa wafu. Ilitimia katika ufufuo wa wafu. Ilitimia katika ufufuo wa wafu. Kwa lugha nyingine, manabii walisema habari ya ahadi ya uzima, ahadi ya uzima ya Mungu katika maandiko yao. Musa na manabii walizungumzia ama waliandika kuhusu ahadi ya uzima ya Mungu. Kwa Yesu hapa ameeleza hiyo ahadi ya Mungu ya uzima ambayo imezungumzwa na Musa na manabii wote katika maandiko. Anasema mngeamini hayo, mngekuja kwangu ili muwe na uzima, kwa sababu hayo maandiko yananishuhudia mimi. Natamani kwamba leo tupate kuishia hapo. Inatosha, kichwa kisiwe cha moto sana. Kesho tutaendelea. Cha msingi, anaginosko. Nimesemaje? Anaginosko. Anaginosko. Pay attention to details. Kuwa na umakini, zingatia taarifa katika neno la Mungu. Usikimbie kimbie, usiwe na haraka. Neno la Mungu halihitaji kukimbia kimbia. Neno la Mungu sio novel. Sio unasoma kama gazeti. Anaginosko. Good night my friend. Mungu amekubariki sana.